Yanga tayari panawaka moto.
Wakamakotano nini?
Juma Magoma kashinda kesi.
Juma Magoma wewe unamuona wewe sasa hivi Juma Magoma mimi namfahamu. Mimi ndio mwenyekiti wake wa tawi la Magomeni Makuti, yeye akiweko katibu. Juma Magoma inayemhangaisha ni njaa.
Juma Magoma na wewe unamfahamu vizuri.
Nakwambia mimi mwenyekiti wa tawi la Magomeni Makuti, yeye ikiweko katibu. Muulize Bwana Abdalla Sako unamfahamu?
Lakini kashinda mahakamani Juma Kisutu.
Ashinde nini? Mara ngapi anashinda? Anafanikisha nini?
Lakini hili liko serious mzee wangu.
Huu mwenendo wa sasa hivi unatafuta kifo tu. Mwenendo wa sasa hivi unatafuta kifo.
Juma Magoma anatafuta kifo.
Nasema mwenendo wa sasa hivi nakueleza, na kamweleze Juma,
Ataiona Juma Magoma inaenda kwenye dunia hii.
nenda kamwambie Juma Magoma sasa hivi astamili tu. Hapa tulipofikia tuwaachie watu vijana waendelee.
Aache usumbufu wake.
Aache usumbufu. Ile enzi ya zamani njoo uchukue shilingi 200 300, sasa hivi hakuna. Watu sasa hivi wanakwenda sayansi na nini mnaita? Mpira sasa hivi sio ujanja ujanja. Mpira hadharani. Mimi sina maneno mengi.
Magoma analeta ujanja ujanja.
Huo ujanja ujanja wake atafute kitu chochote cha kufanya, kama kuuza nyanya, kuuza kitu chochote, lakini sio maneno maneno.
Sio kuichezea Yanga.
Unatafuta hatari bure, wahatarisha wajukuu zako na watoto. Mimi nakwambia
Kwa Yanga mnasimama na hitini yenu.
nani?
Mwana Yanga.
Sasa unataka nini zaidi ya hapo? Hata kwa Ulaya ndio watu wanakwenda namna hiyo. Leo timu inakwenda nini, inakwenda kucheza na Toyota.